Time ya connection na connect na mwanetu anaitwa RASCO SEMBO. Leo hii anakita ndani ya Rushuli TV. Tunabongelea mastori mob sana kuhusiana na mitikasi yake, the way jinsi ambavyo anavyofanya, na isitoshe sasa hivi amechanga ngoma yake mpya inaitwa Hatuondoki Dar. Watu wameweka kambi, wameweka mizizi, watu wanapiga mbishi zao pande za Bongo DSM. Yo RASCO SEMBO, karibu sana. So tubonge basi kidogo kuhusiana na mchongo mzima na idea ngoma yako ilikuwaje kwaje na mitikasi ilienda vipi pia mpaka kwa keti chini ukaona this time around utetee ngoma ambayo inaitwa Hatuondoki Dar. Wagwan my man RASCO SEMBO.
Na idea Hatuondoki Dar nafikiri ni kama mtu ambaye amekuja kupambana Dar es Salaam na anahitaji kuhakikisha ametimiza ndoto zake. Kama unavyojua Dar es Salaam ni mji wa vitu vingi sana, kuna mambo mengi sana. Sasa ukiangalia kuna watu wako mkoani wanatamani kufika Dar es Salaam, lakini pia kuna watu wako Dar es Salaam wengine wanatamani kuondoka, wengine hawatamani kuondoka. Lakini lengo langu la Hatuondoki Dar ni kwamba tuhakikishe kile ambacho tumekuja kukipambania kinatimia, au sio? Kile ambacho tumekuja kukitafuta, kama umekuja kusoma, umekuja kufanya kazi, umekuja kufanya biashara, basi unahakikisha unapambana kweli, unahakikisha umetimiza kile kitu ambacho umekuja kufanya, kwa sababu kama unavyojua changamoto nyingi, jiji inakuwa na vitu vingi, challenge nyingi, so unakuta kuna vijana wengi wanakata tamaa, lakini lengo ni kuwaambia wasiondoke Dar na kuendelea kupambana na kile ambacho wanakiamini.
Sawa, tangia umeachia hiyo kazi mapokezi yako vipi mtaani?
Mapokezi mazuri, mapokezi makubwa, ngoma imekuwa na vibe nzuri, watu wamependa kilichofanyika kwa sababu pia ni idea ya kitofauti, umeona bana. Nafikiri ni fundisho pia kwa vijana wenzangu, lakini pia ni hamasa zaidi kwa vijana wenzangu kuambia kwamba hatuondoki Dar na Dar es Salaam kuna changamoto moja mbili tatu. So kuna mtu ambaye yuko nje ya Dar ataijua Dar pia kupitia wimbo wangu Hatuondoki Dar.
Kwa aina ya rotation ya watu ambao uko nao, mara kadhaa ukiwasikiliza wakizungumza kuhusiana na Dar, Dar wanaichukulia ni sehemu fulani hivi ambayo ya kuyo, yani tunamaliza kila kitu tukiwa Dar es Salaam, au Dar es Salaam ni sehemu ambayo ina changamoto nyingi, ni bora mkoani. Hivyo ni vitu ambavyo pengine tunaweza tukajiuliza kwa namna moja ama nyingine. Kwa experience yako wewe, kwa kuwa wewe ni Dar ni home kabisa na unaelewa pia sometimes kwamba kuna watu wa design hiyo wanaweza kukuambia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna mwingine anaweza kukuambia Dar ni sehemu ambayo tunaweza tukakomaa tukaondoka, lakini mtu mwingine anakuambia Dar sasa hivi sio mchongo, bora uende tu mkoani. Ukikutana na situation kama hizi hapa mbili tatu zinazungumza kuhusiana na Dar es Salaam, sawa unatukaribisha, lakini pia wewe mwenyewe pia unaichukuliaje hiyo kitu?
Kwanza ujue mimi sio mzao wa Dar es Salaam. Mimi nimetokea mkoani kanda ya Ziwa, au sio? Lakini nimeimba wimbo unaitwa Hatuondoki Dar. Kwa hiyo haimaanishi kwamba usiondoke au kwamba Dar es Salaam ndio kila kitu, hapana. Ila Dar es Salaam kuna changamoto nyingi, na ndio maana wimbo wangu mimi haujasifia sana, umezungumzia zaidi kwenye changamoto. Lakini nimezungumzia kwenye changamoto, lakini ni kwa nini hatuondoki Dar na ni kwa nini nawakaribisha watu Dar? Kwa sababu Dar kuna changamoto tofauti tofauti. Haimaanishi ukiwa nje ya Dar kwamba hutofanikiwa au haufanyi mambo yako yakaenda, hapana. Ila naongelea ukihitaji kuingia Dar basi huwa unaijua Dar kwa uchache huu ambao nimeongelea kwenye wimbo wangu, lakini ukitaka kuishi Dar pia kuna changamoto zake. Kwa hiyo ni wimbo ambao una challenge zaidi, yani una challenge mtu na unaongelea kila ambacho kipo Dar es Salaam. Yeah.
Sawa sawa. Na njia tunaiona tangia pale ambapo umehamia Dar es Salaam mzee, jinsi ambavyo unavyofanya kazi zako za music, jinsi ambavyo inavyoenda ukiwa mkoani na mpaka sasa hivi uko Dar es Salaam, tunabonga story kama hizi hapa. Una nini ambacho unakiona ukiwa Dar es Salaam?
Vingi vingi sana, kwa sababu kipindi nakuja Dar nishaibiwa, nishatapeliwa, nishadanganywa, umeona bana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, nishashuhudia matukio tofauti tofauti. Umeona bana, mtu kaenda kununua simu Kariakoo, karudi anakuta ni kipande cha sabuni, hiyo nishashuhudia kabisa, na ni vitu vingi ambavyo nimeshuhudia ambavyo nimeimba kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao una ukweli kabisa. So kuna maisha ambayo nimeishi Dar na nje ya Dar ambayo nayafahamu zaidi. Kwa hiyo mpaka nimefika hatua ya kuimba, basi nimekutana vitu vingi sana sana sana, na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo ni vya uhakika zaidi ndani ya Dar es Salaam. So nia na lengo na dhumuni kubwa ni kufikisha ujumbe kwa wahusika na kufikisha ujumbe kwa Watanzania na kufikisha ujumbe kwa mashabiki zangu na kuwafurahisha, kwa sababu kama unavyoona, kama mtu umebahatika kuona video inakuonyesha kabisa kuna mchekeshaji yupo kwenye video pale, lakini anaonekana ndo kaifika Dar es Salaam kama mshamba fulani. Umeona?
Sasa Sawa bana. Production ni ya nani mwanangu? Tumeichapa audio kwa nani na video tumeipiga kwa nani, kwa mtu ambaye hajapata nafasi pia kuweza kuisikiliza na hata kuiona pia.
Mimi nawashukuru kwa support yao. Kikubwa wimbo wetu mpya Hatuondoki Dar, naomba usapoti na waendelee kunisupport ya.
Okay, poa mwanangu. Rasco umetisha sana mzee. Tutachekiana next time pia.
Shukrani sana my brother Reto, na nawapongeza sana kwa kazi nzuri, na muendelee kunisapoti na kusapoti vijana.
Ya, pamoja sana man. Rasco mwenye sembo zake tumebonga naye, imekuwa time poa. Mimi naitwa Leto Matwani, Matwiza the Brown TZT, next time inaitwa Rushuli TV. Oya, chill hapa mwanangu, au vipi?